Umewahi kupita kwenye kipindi cha hali mbaya ya kifedha? Pengine umewahi kujikuta hali yako ya kifedha imekuwa ni chini kiasi kwamba matumizi yakawa ni makubwa kulingana na mahitaji uliyokuwa nayo. Umewahi kupita katika kipindi ambacho kila ulipojitahidi kujaribu kung'ang'ana ili kipato chako kiweze kutosheza mahitaji yako, ukajikuta hali inaendelea kuwa mbaya. Kipindi kama hicho ni kipindi ambacho ni hatari, kwa sababu usipojua namna ya kufanya unaweza ukashindwa kusonga mbele, pengine ukajikuta unaanguka au ukashindwa kabisa kuweza kuimarisha misuli yako ya kifedha. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe mbinu kubwa mbili za muhimu zaidi ambazo ukizitumia nyakati ngumu za kifedha zinaweza zikakusaidia na kukufanya uweze kuhimili mikiki mikiki, kisha ukasonga mbele kuzielekea ndoto zako za mafanikio na uhuru wa kifedha. Karibu sana. Okay, tumerudi tena. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu, na moja kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinakufundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kupiga hatua na kufanya maendeleo. Sio kila fedha unayoipata inapita tu kama vile maji yanayopita kwenye daraja kuelekea huko na kupotea, bali utakuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kubalance kati ya matumizi pamoja na kipato unachokipata ili upige hatua na kufanikiwa. Lakini kitabu kingine ambacho nikiandika kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, ambacho kinakufundisha namna bora ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Karibu leo tuangalie mbinu kubwa mbili ambazo ukazitumia pindi utakapogundua kwamba hali yako ya kifedha inatia mashaka, hali yako ya kifedha haikupi moyo, hali yako ya kifedha ina uwalakini, aidha kulingana na kuwa na mambo mengi ambayo yanahitaji fedha yako itumike, au kulingana na mianya yako ya kifedha kuwa haina uwezo au nguvu ya kuweza kukusaidia kupiga hatua au kufanikisha malengo yako kiasi kwamba unajikuta unaingia kwenye madeni. Mbinu namba moja ni mbinu ya kujilinda. Kwa wachezaji au watu ambao wanafuatilia mambo ya mpira watakuwa wananielewa kwamba iko mbinu mojawapo ambayo ni mbinu bora zaidi ya kuhakikisha usalama wa lango la kwako pindi unapokuwa unacheza. Sasa mchezo wa fedha au mafanikio ya kifedha tunasema kwamba the game of money is the game of numbers. Mchezo wa fedha ni mchezo wa namba, unahitaji mahesabu ya hali ya juu sana. Kwa hiyo katika muktadha huo ni lazima ujue kwamba unapokuwa una kipato kidogo alafu mahitaji ni makubwa, mbinu ya kujilinda ni kupunguza matumizi ulionayo. Kwa sababu gani? Kama utaendelea kutumia fedha kutegemeana na mahitaji uliyokuwa nayo miaka yote au siku zote, utajikuta badala ya kupiga hatua unaendelea kurudi nyuma. Maanake nini? Kama ingekuwa ni mchezo au mpira wa mguu, ni sawa na kuruhusu mianya ya mabao kuweza kuingia langoni kwako. Kivipi? Ukiruhusu matumizi kuendelea kuwa makubwa, utafungulia mlango au gepu la kukufanya uanze kuingia kwenye mtego wa madeni. Madeni ni kitu ambacho kimerudisha watu wengi sana nyuma. Madeni ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi kushindwa kupiga hatua na kusonga mbele. Madeni yamewafarakanisha watu na wateja wao. Madeni yamefarakanisha watu na marafiki zao na ndugu zao. Sasa kwenye mafanikio au kwenye safari ya maisha tunasema hivi kwamba kama kweli una ndoto na una malengo na una maono ya kufanikiwa, hakikisha hauruhusu mazingira ya kurudi nyuma. Matumizi yakiwa makubwa utasababisha uweze kuingia kwenye madeni, kwa sababu kipato chako kwa wakati huo kinakuwa hakitoshelezi wingi wa mahitaji ulionayo. Kwa hiyo tumia njia ya defensive mechanism. Ile njia ya kujilinda ni njia ya kuziba mianya ya matumizi yasiyokuwa ya lazima. Kama ulikuwa unakula kwenye migahawa ya hadhi ya juu sana ambapo ulikuwa unatumia fedha nyingi, unaweza ukapunguza ukaamua kuweza kukula kwenye migahawa ya kawaida au sehemu ambazo haziko katika klasi ya juu sana, ili uweze kumaintain cash out flow yako isiwe kubwa, yani kipato au fedha inayotoka nje isiwe kubwa sana. Lakini pia kama ulikuwa ni mtu ambaye pengine uko peke yako, umekaa geto au umepanga chumba ambacho Ulikuwa unalipia pesa nyingi, unaweza ukaamua ukahama ili uhamie chumba ambacho ni cha bei ya chini kinachoendana angalau na hali ya kipato chako. Na kwenye kanuni hii au kwenye eneo la matumizi ya fedha, specifically katika eneo la accommodation au mazingira au maeneo ya kuishi, moja ya kanuni ambayo mimi huwa naisisitiza ni kwamba epuka kupanga chumba ambacho malipo ya kodi ya mwezi mmoja inazidi nusu ya kipato chako. Hiyo ni hatari. Narudia, kama umepanga upo geto, epuka kupanga geto ambalo matumizi yake au kodi yako ya mwezi mmoja ni zaidi ya nusu ya kipato chako. Hiyo itasababisha uishi kwa stress, kwa sababu utakosa fedha kwa ajili ya matumizi mengine ya vitu vya muhimu, vya msingi na vya maana zaidi kama vile chakula, malazi na kadhalika, lakini pia kuweza kupata sehemu ya kujiwekea akiba. Kwa hiyo kwenye defensive mechanism, make sure unaziba mianya yote ya utokaji wa fedha ambayo siyo ya lazima. Sawa eh? Nafikiri hiyo imekaa vizuri. Sasa mbinu ya pili ambayo ni the best of the best ni mbinu ambayo tunaita attacking style, mbinu ya kushambulia. Mbinu ya kushambulia katika eneo hili ni mbinu ya kupambana kuongeza kipato chako. Sasa hapa una mambo matatu unaweza ukayafanya. Jambo la kwanza, unaweza ukaamua kujibana, kujiwekea akiba kidogo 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 ili baadaye uje uitumie kuanzisha kibiashara kingine. Mbinu ya pili, unaweza ukaongeza wigo wa matangazo katika biashara yako ili kuvutia wateja wengi zaidi. Mbinu ya tatu, unaweza ukatumia njia ambayo itakuwa inakusaidia kuweza kufanya uwekezaji kwa ajili ya uingizwaji wa fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo ukitumia mbinu hizi, mbinu ya kwanza ya kujilinda na mbinu ya pili ya kushambulia, utakuwa unapiga hatua bila mashaka, na utapiga hatua hata kama kipato chako kilikuwa kidogo, kwa sababu utainua mianya ya kuingiza fedha zaidi, lakini pia utaziba mianya ya kupoteza fedha zaidi. Niambie kwenye comment, utaanza na mbinu gani kati ya mbinu hizi, kati ya mbinu ya kushambulia na mbinu ya kujilinda, ili uweze kupiga hatua na kufanikiwa. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa dunia ya fedha na mwandishi wa vitabu. Endelea kufuatilia makala hizi za maudhui ya elimu ya fedha ili uendelee kujifunza. Usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata maudhui mapya kwa wakati mwingine. Learn more to earn more, live a great life. Thank you very much.